Praise God wapendwa, popote mliwepo, natumai mko salama na umeamka salama. Neema ya Bwana iendelee kuwafurika, iendelee kuwatetea, iendelee kuwapigania. Ashukuriwe Mungu wa milele, ashukuriwe Mungu mwenye upendo, rehema na amani, yeye aliyekulinda, aliyenilinda, aliyetulinda. Anastahili sifa siku zote na utukufu. Basi ni kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Haleluya. Ni kipindi ambacho tunaamka kwa maombi, tunamuinua Mungu wetu na kumtukuza kabla hatujafanya chochote, jua halijachomoza. Tunamwambia ni wewe namba 1 kwa maisha yetu, ni wewe tumemtia mbele, hakuna mwingine zaidi yako, zaidi ya kila kitu, zaidi ya manabii, mitume, zaidi ya wachungaji, walimu, zaidi ya wainjilisti, mabishop, mareverends na wenginevyo. Yuko juu ya wafalme, juu ya makuhani, juu ya watu wote walio duniani wenye cheo. Cheo chake ni cha milele. Basi bila kukawia, acha tusome kitabu cha Mithali. Mithali sura yake ya 6 mstari ni wa 4. Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope zako, kope za macho yako kusinzia. Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtego wa mtegaji. We mvivu, mwendee chungu, chungu au siafu, zitafakari njia zake, upate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula katika wakati wa jua. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Jina la Bwana libarikiwe mpendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi wa Mithali alikuwa na shauri, anaonesha madhara ya uvivu, anaonesha madhara ya mtu ufurahia kulala, kusinzia. Basi kila siku tumeamua sisi, kabla hatujafanya chochote, tupingane na usingizi, tupingane na uvivu. Tunaanza kuamka rohoni, kwa kuwa roho yako ikiamka, spirit yako ikiamka, na mwili wako utaamka. Because kipindi hicho spirit itakuwa strong, itacontrol mwili. Bali mwili ukiwa mdhaifu uta affect spirit yako. Kwa hiyo utaletea uvivu spirit. Ndo pale utakuta mtu hana tena muda hata wa kuomba. Akiamka kuomba, usingizi unakuwa mkali na unakuwa mzito. Lakini mwandishi huyu alikuwa anaonesha madhara, madhara ya mvivu, madhara ya usingizi. Watu wengi wamelala kiroho. Watu wengi wamekuwa wavivu kiroho. Hawezi wakaamka kumtukuza Mungu aliyewapa pumzi. Hawezi wakaamka kumwabudu yeye aliyewaumba. Mpendwa, maisha ya duniani ni kama sekunde moja. Wengi wetu ukikumbuka hapo jana ulipokuwa mdogo, ukikumbuka unaona tu ni hapo jana palipopita. Wengine wanatafakari wamefikaje uzeeni, miaka imewabeba. Wengine wanatazama panabaki miaka ngapi, wana hofu ya maisha. Sikia nikuambia, heri mtu amtumainie Bwana, heri mtu amtegemeaye Bwana, hata akifa ataishi. Mpendo wangu, nahitaji kukwambia, kama utatia uvivu, fanya uvivu kwa kila kitu chote, lakini usitie uvivu ndani ya ishu ya kimungu. Ukisikia mwili unakulemea, unakuziwia kuomba, unakuziwia kuabudu, ufosi mpaka ufikie hatua ya kumwabudu Muumbaji. Mwandishi anasema Mungu alituumbia nini isipo kumwabudu, kumtukuza na kufanya anayoyapenda? Alituumba kwa kusudi, alituumba kwa purpose. Ni lazima tumtukuze Mungu. Mtukuze Mungu, unamuonesha devil kwamba anayestahili heshima zote ni Mungu. Unaonesha ulimwengu wa giza kwamba wewe ni umoja.
Katika wana wa nuru. Kwa hiyo sasa hata serikali ya kawaida huwa wanapandisha bendera ili waoneshe kwamba wana uhuru, waoneshe kwamba serikali inatawala, waoneshe kwamba nchi yao ina uhuru na nchi yao iko huru. Kwa hiyo nasi tunapomwabudu Mungu huwa tunaliinua jina la Bwana ili tuoneshe kwamba tumewekwa huru na mfalme wa falme Yesu. Kuna watu hata Jumapili hawana muda wa kuabudu. Mpendwa, ni sawa hauna muda, sio vibaya kutafuta pesa, lakini wangapi wamekufa pesa wameziweka akaunti zikaliwa na wengine watu. Yuko historia moja niliifuatilia ikanishangaza sana. Alikuwa bosi mmoja na dereva wake. Huyo bosi amepata hela nyingi sana zikajaa benki. Aliposema atulie sasa ale pesa alizozitafuta, akafa. Mke wake akabaki mmiliki wa hizo pesa. Basi yule mke akaolewa na yule dereva wa bosi. Basi dereva akasema, ndo nimeelewa kwamba nilikuwa namtumikia bosi wakati yeye ananitumikia mimi, kwa kuwa alichokitafuta leo mimi ndo ninakienjoy, ndo ninakifurahia. Mpendwa, unaweza kumtia Mungu nyuma ukatafuta maisha, ni sawa, lakini ukifa utaenda wapi? Utakuwa wa nani? Ndo maana ni vyema vyote viwe, tafuta maisha na mtafute Mungu, kwa kuwa haya maisha, huyu uzima una mwisho, na nyuma uzima huu kuna uzima unaoendelea. Huyo uzima wanaupokea wale walio ndani ya Yesu, huyo uzima wanaupokea wale wanaotembea na Mungu. Haleluya! Kuomba unajichaji kiroho, kuomba unajichaji ni kwamba simu hata iwe imara, ikiisha umeme haifanyi kazi. Ndio maana ikiisha chaji haiwezi ikafanya kazi yoyote, hata kuwa ina kila kitu, bali kikubwa ni iwe na nini? Na chaja. Ikiwa na chaja inafanya kazi ipasavyo. Sasa na sisi kama wana wa nuru tunajichaji kwa maombi, tunajichaji kwa kusoma maandiko matakatifu, tunajichaji kwa kusikiliza maneno ya Mungu, na hayo yanatujenga. Kwa hiyo nimekuja kukuambia mpendwa, Biblia ilisema, tazama hao wanyama wadogo, hao wadudu wadogo, hawa ni wadudu wanataka kufanana kama sisimizi, hawa wanajiwekea chakula wakati season imebadilika. Mpendwa, unamtafuta Mungu ukiwa na shida. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anajua wewe unaenda kwake ukiwa na shida, lakini katika shida na raha Mungu anatakiwa ainuliwe. Ayubu ndo ameweza kaambia mke wake wakati walipitia shida, mke wake akasema, mtukane Mungu ufe. Mungu gani huyu amekuacha ukateseka? Akasema, umesema kama mmoja mwa wanawake wa mapumbavu, siwezi nikamwabudu Mungu wakati tu niko kwenye raha, bali hata nirudi tumboni mwa dunia, Mungu wangu anafaa kuinuliwa. Hakumdhihaki Mungu. Lakini leo ukipitia challenge hata nguvu za kuomba zinakwisha. Mpendwa, simama, simama. Nabii Isaya amesema, rise and shine, amka na ung'ae kwa kuwa nuru yako imekuangazia. Sasa leo tunazika uvivu wa kiroho, leo tunakataa uvivu wa maombi. Simama. Kuna mtu hapa niko naongea, alikuwa anapenda kufunga na kuomba, alikuwa anaombea nchi, anaombea kanisa, anaombea familia, lakini leo anaweza akamaliza hata miezi mitatu bila kufunga. Mpendwa, mwili unakutia mbali na kumsikiliza Mungu, unakutia mbali na kumuhisi Mungu. Chukua muda, omba, chukua muda, omba. Rakuza tiba haya na wazia, unanisikia ndugu yangu? Kwa hiyo tunapinga roho ya madhaifu, unaikataa ndani yako, roho ya kuvunjika moyo, roho ya kurudi nyuma, hutaki kuomba. Mpe Mungu muda, acha.
Siku moja mwabudu, Jumapili inatosha. Hizo baraka umezitafuta siku 6, kama ukubarikiwa hata Jumapili hauwezi barikiwa, lakini Jumapili mpe Mungu, muoneshe kwamba unamrespect, unamrecognize, muoneshe kwamba unamjali, muoneshe kwamba una upendo na yeye. Hata girlfriends huwezi ukamwambia umempenda na hampi muda, bali Mungu wetu anatutaka, anahitaji sifa zetu, anahitaji tumuinue, anahitaji tumtukuze na kufanya nayo yataka. Basi tutumie unabii wa Isaya, nikakutumie na wewe hapo ulipo kwenye chumba chako, barabarani, popote, kazini. Amka ungae mpendwa, amka ungae, amka ungae, amka ungae, amka ungae, amka ungae. Nuru yako imekujia, hiyo nuru ingie kwenye biashara, ingie kwenye kazi, ingie kwenye familia zako, ingie kwenye maisha yako ya kiroho. Simama tena, kataa kurudi nyuma. Sema kurudi nyuma sio fungo langu. Fungo langu ni kusonga mbele, fungo langu ni kubarikiwa katika jina la Yesu. Pray by fire, by power. Pray by fire. Pray by fire. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray by fire. Rukazatabaya. Pray, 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 pray. Pray in Jesus' mighty name. Pray.